Hope uko poa, mimi naitwa Ali. Karibu kwenye mahojiano yangu na Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Niliposimama ni mnara wa Saha. Wanasema moja ya nembo inayowakilisha jiji la Dar es Salaam ni mnara wa Saha, lakini mnara wa askari wa posta. Sasa hivi kuna magorofa pacha ukiona unajua hii ni Dar es Salaam. Zamani ukaitwa Dar es Salaam, mji uliokuwa mtulivu, lakini sasa hivi pirika zimekuwa nyingi sana. Niko na Kisugu, shabiki wa Simba, atazungumza kile ambacho amekiona baada ya jirani kuingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia yuko fainali kombe la Azam Federation. Lakini pia tumeona adhabu ya Clatous Chota Chama, lakini tumeona mkurugenzi wa bodi ya Simba Salimu Try Again kuwapongeza wananchi, lakini pia kuwapa samahani ama pole mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Kisugu, mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Kwema.
Wanasema ukishindwa, mkiwa mnashindana ukishindwa basi ungana naye. Ndicho ambacho wameenda kukifanya Salim Try Again. Amekubali kuungana na Yanga kuwapongeza kile ambacho wamekifanya. Nyinyi kama wana Simba mnaichukuliaje kauli ya Salim Try Again kuwapongeza wananchi kwa hii hatua waliopiga?
Kwanza unapozungumzia Try Again ni mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Yeye ndo ana dhamana juu ya klabu ya Simba kuliko ni mtu mwingine yeyote kwa sasa. Kwa yeye itifaki inamlazimisha kufanya yale ambayo alofanyaje aliyeyafanya. Kwa hiyo kama kiongozi amezungumza kuwapongeza Yanga, mimi nafikiri yeye amecheza kwenye pati yake. Kama kiongozi ana haki hiyo ya kufanya hicho ambacho alifanyaje alichokifanya. Lakini kuna kusema na kuna kukubali nafsi. Kuna vitu viwili tofauti. Mdomo kazi yake kusema, nafsi kazi yake kubaki na usiri kilichobaki katika hiyo nafsi ndani ya siri yake. Kuna mtu mwingine anaweza kukupongeza kwa mdomo, lakini nafsi yake amekupongeza kwa dhati, japokuwa watu wamesikia. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mwenyekiti wa bodi Salum Abdallah Try Again amewapongeza Dar es Salaam Young Africans, hiyo ni moja ambayo ya kuonyesha ujasiri na kuonyesha kusimama kwenye itifaki, kwa sababu mpira sio vita. Simba na Yanga ni moja ya sehemu ya watani. Simba na Yanga ni moja ya sehemu ya nguzo kuwaweka wanadamu wa Tanzania katika umoja na usawa. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi amejitokeza mbele na kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans, upande wangu no doubt, sina cha kuzungumza zaidi cha kumpongeza kama kiongozi, ameonyesha ujasiri wake kuwapongeza watani wake.
Tubaki hapo hapo. Pia Salim Try Again aliomba radhi kwa mashabiki wa Simba na wanachama kusema kwamba haukuwa msimu bora kwao. Usajili waliosajili kufanya vizuri na majeruhi ya wachezaji wengi ndio imeenda kuwatoa kwenye reli. Unaungana naye kwa asilimia ngapi na una maoni gani juu ya kile alichokisema yeye?
Unajua maana kiongozi ni kuongoza watu. Kwa hiyo kabla hujakwenda kwenye uongozi, wakati unateuliwa ile nafasi, maana yake kwamba kiongozi unakwenda kuongoza nini? Kuongoza watu. Kwa hiyo unapoongoza watu, kuna muda unatakiwa usimame kwenye ukweli. Mimi nafikiri tumpongeze Salum Abdallah Try Again. Ni viongozi wachache wenye ujasiri katika vilabu hivi vikubwa viwili, baada ya klabu yake labda kufanya vibaya, kujitokeza katika watu na kuja kuomba msamaha. Huo unaonyesha kwanza ni ungwana wa hali ya juu, kwa sababu kabla ya ligi mwenyekiti wa bodi alisimama sehemu mbalimbali, moja kuaminisha wanasimba kwamba tunakwenda mwaka huu baada ya mwaka jana kufanya vizuri, sio kwamba tunakwenda kurudisha mataji. Kwa bahati mbaya hatukuenda kupata hayo nini mataji. Kwa maana yake kwamba zile kauli alizozungumza hazijakwenda kutimia. Kwa hiyo leo mwenyekiti wa bodi kutoka mbele ya wanasimba kwenda kuomba msamaha kwa sababu zile kauli zake hazijakwenda kutimiliza, mimi nafikiri bado haijawa kuwa nini, kuwa dhambi. Huku ni kunatakiwa kumpongeza kwa sababu ya namna ya ujasiri ambayo aliyokuwa nayo. Ninachofikiria mimi, ninachokiona mimi, dhamira ya kweli ilikuwepo kwenye klabu ya Simba na uongozi wake kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kuchukua mataji. Lakini Waswahili wanasema mipango si matumizi. Waarabu wana msemo wao wanasema kheri minallah shari minallah. Kila jambo kuna muda mwingine aliomba mbingu na ardhi anasimama, japokuwa baadhi ya watu wanasema huwezi ukazungumzia mambo ya mpira ukamwingiza nani? Mwenyezi Mungu. Watu hawajakwenda darasani na kusoma vizuri. Hii lugha.
Ya kheri min Allah, shari min Allah. Wanasema jambo la kheri linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo la shari linabaki kuwa la Mwenyezi Mungu. Ukisema kwenye Mwenyezi Mungu kwenye mpira hausiki, kama kuna mabaya yanafanyika ya dhambi, nani anayaandika? Yanaachwa. Maana yake kwamba ametoka mbele za watu. Mimi nimpongeze kwa ujasiri alioonyesha. Naamini siku zote katika maisha mtu anayejua kosa lake atatafuta namna ya kujipanga kwenda kusawazisha makosa yake. Naamini Salum Abdalla anaumiza kichwa, naamini mwenyekiti Mangungu anaumiza kichwa. Watakuja na majibu sahihi, majibu ambayo yatapelekea furaha wana Simba, majibu ambayo yatapelekea wana Simba kutembea kifua mbele. Tunachoamini wana Simba, sisi ni bora katika bara la Afrika. Tunahitaji kuona ubora wetu unaendelea kwenye bara la Afrika.
Kauli ya Try Again kwamba msamaha, kuna watu wakaunganisha doti na ile kauli aliyowahi kusema rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba Yanga ikikosa ubingwa niulizeni mimi. Watu wakasema viongozi wetu hawatakiwi kuzungumza wakamaliza, wanatakiwa kuzungumza na kubakisha maneno. Mwisho wa siku ni kama hivi inavyotokea.
Sawa. Lakini tunasema hivi, Salum Abdalla hajajigamba kusema kwamba Simba akikosa ubingwa niulizeni mimi. Engineer ndio alitoka kwa watu akasema nikikosa ubingwa niulizeni mimi. Lakini kwa bahati mbaya watu ambao hawakumuuliza hawakutokea. Miaka miwili iliyokuja amefanya vizuri, amepambana, fluke imewapitia, wamekwenda kupata mafanikio ambayo fanyaje waliopata. Lakini ndugu yangu sikiliza, kuna mwana wa falsafa mmoja aliwahi kusema kuna muda unaweza ukapanda kwa kasi ya upepo misiri na manyoya ya kwenda juu, na kuna muda unaweza ukateremka kwa haraka kana kwamba nazi iliyotoka juu ya mti. Kwa hiyo haya maneno watu wanayezungumza waweke na akiba. Sijui umenielewa vizuri. Unaweza kupanda misiri ya unyoya unaopeperushwa na upepo kwa kwenda juu. Pia unaweza ukateremka kwa haraka misiri ya nazi inayotoka kwenye mnazi. Tunachokiamini wana Simba kwamba ni kweli kwamba kipindi cha miaka miwili hatujafanya vizuri, lakini bado tuna imani na management iliyokuwepo, kwa sababu wamekuja kukiri makosa yao na naamini wanakwenda kusawazisha makosa yao. Baada ya mwakani kwenye ligi, naamini kwamba Simba itarudi kwenye ubora. Naamini Simba ya mataji itarejea. Naamini Simba ambayo watu wanahitaji kuiona zaidi na zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika tunakwenda kuiona kwa sababu kuu hizi. Leo mwezi wa 10 tunakwenda kwenye Super League. Kwenye Super League CAF wanatoa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Na uzuri wa CAF hawaendi katika ubabaishaji. Wanatoa target tatu hela zao namna ya kufanyaje kutumika. Wamesema ya kwanza pesa zao wanataka kuhakikisha zinakwenda kwenye usajili. Wamesema namna ya pili pesa zao wanataka kuhakikisha zinatumikaje kwenye usafiri. Ya tatu kwenye malazi kwa maana ya hoteli. Na Simba na CAF akikupa hela, maana yake mwisho wa siku wanakuja kuzifanyia auditing. Kweli ulizitumia katika mpango ambao wao waliokuelekeza? Maana yake Simba ukenda kutumia sahihi mpango mkakati uliopewa na CAF kuhusu pesa zaidi ya bilioni 5 na something, maana yake Simba inakwenda kufanya usajili uliokuwa bora kwenye bara la Afrika. Na CAF wametoa hizi pesa, maana yake nini? Maana yake wanataka kuona kwamba mashindano ya Super 8 yana ubora. Moja, ubora kupatikana, maana yake tunakwenda kwenye ushindani ambao wao CAF wanatarajia kuona. Na ndio maana CAF wanatoa pesa kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinakwenda kusajili usajili uliokuwa mzuri na kwenda kupeleka ushindani kwenye Super 8. Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda au wanakwenda viongozi kufanya usajili wa hali ya juu. Wanakwenda kufanya usajili ambao utakuwa na ushindani. Wanakwenda kufanya usajili ambao utakuwa na tija kubwa na kuweza kuleta mataji katika klabu yetu.
Wanasema lisemalo lipo kama lipo linakuja. Baadhi ya minong'ono inasema kuna wachezaji Simba wanatakiwa kuondoka na kuna wengine hadi watu wamewataja kwa majina fulani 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 wanatakiwa kuondoka. Kwako Kisugu, unaona ni namna ambavyo panga la Simba linapita kwa namna gani?
Kwanza huwa mara nyingi sitaki kuizungumzia kwa sababu hiyo ni taaluma. Leo Kisugu anaweza kuja na mawazo yake, sio? Lakini mawazo ya Kisugu anayoyatoa tofauti na mawazo ya technical bench jinsi ambavyo yanavyokuwa. Siku zote kwenye football watu ambao wanahitajika kutoa mawazo nani aingie nani atoke ni technical bench. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema Kwamba tuache technical bench ifanye kazi yake. Na technical bench inafanya kazi kiasi gani? Technical bench inafanya kazi baada ya ligi kwisha. Maana yake kwamba technical bench linakwenda kufanya tathmini. Linapokwenda kufanya tathmini, wao wanakwenda kupeleka ripoti kwa management. Maana yake kwamba tunahitaji wachezaji hawa watoke, tunahitaji wachezaji hawa waingie. Ninachoamini Simba inakwenda kufanya usajili. Ninachoamini kwamba kuna watu watatoka na kuna watu wataingia. Sasa kusema huyu fulani kaandika, fulani kaandika, huko mimi kwangu no doubt na siwezi kuingilia. Lakini na imani kwamba Simba itakwenda kufanya usajili na kuna wachezaji watatoka katika Simba, kwa sababu siku zote asilimia 99.9 duniani tunapokwenda katika usajili, hususan katika dirisha kubwa, swala la kutoka la kuingia ni jambo la kawaida kwenye vilabu.
Clatous Chota Chama amekutana na Rungu. Tumeona wachambuzi wa kina Jemedari ikiwemo aliposti ile clip ya Chama akimchezea rafu kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting, pia akashare na clip nyingine ya Chama alienda kumkanyaga Feisal. Kamati ya nidhamu imekaa ikaangalia kwa kina ikatoa hukumu, Chama atakosa mechi tatu na faini ya 500,000. Katika mechi tatu anaikosa mechi na Polisi Tanzania, anaenda kuikosa mechi dhidi ya Coastal Union na atakosa mchezo wa kwanza wa ligi kuu, aidha iwe ni ngao ama iwe ni ligi rasmi. Mmelipokeaje hili na linakupeni funzo gani kwa mchezaji wenu Mwamba Lusaka kukutana na rungu hili?
Hivi katika posti alizoposti Jemedari Saidi, na mheshimia sana yule Makonde, ana akili kubwa sana. Uliwahi kuona posti aliyoposti kwamba Clatous Chota Chama, Moses Phiri anakanyagwa na Makame Bui ile mechi ambayo tuliocheza Bukoba? Aliposti. Sasa namkumbusha na ile ya posti. Lakini katika posti zake hakuposti kwa vibaya. Ndio maana ya uchambuzi tunakaa, kuna muda mwingine bodi wanakuwa wanadamu wanapitwa na mambo. Nafikiri aliwakumbusha bodi au kamati ikaenda kufanya kazi yake vizuri. Kwangu binafsi nimepokea katika hali ya kawaida, kwa sababu football ni mchezo wa kiungwana. Football una taratibu zake. Kama kuna mchezaji amevunja kanuni za taratibu za football, kuadhibiwa, mimi no doubt. Sina mashaka katika hilo. Lakini Waswahili wanasema kazi ya msumeno kuhakikisha unatenda katika haki. Leo tumemkosa Moses Phiri mwaka mzima katika ligi yetu. Moses Phiri, mechi ambayo Simba tunacheza na Kagera Sugar, aliumizwa na Makame Bui. Hakuna adhabu iliyotolewa. Sitaki kuilaumu kamati. Kama binadamu naamini kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo ukiniuliza swala la Chama, binafsi nimelipokea. Chama amevunja kanuni na utaratibu wa mpira, amekwenda kufanya kile ambacho alichokifanya, kamati imekwenda kumhukumu, ni sawa, kwa sababu hii kamati si mara ya kwanza kutoa hizi hukumu. Labda tuseme tu kwa mara ya kwanza labda kwa Chama, kuna wachezaji wengi hizi taratibu zinasemaje zinawapitia. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt ni jambo la kawaida mchezaji kufanya kile ambacho alichokifanya, kwenda kuhukumiwa. Lakini nendeni mkamwambia Jemedari aposti na ile Makame Bui anakwenda kumkanyaga Moses Phiri.
Ile sishapita.
Sawa, lakini ilikuwa na haki ya kupostiwa kwa sababu wachezaji wanahitajika kulindana kwenye pichi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wachezaji hawataki kulindana, matokeo yake kwamba wanakwenda kwenye adhabu kuadhibiwa. Brother, kuna mambo ya ajabu yamefanyika kwenye ligi hii. Kuna vitu vya ajabu vimefanyika kwenye ligi hii. Na ninakwambia mwandishi, nenda kafanye research. Ndio ligi mwaka huu iliongoza Afrika kufungiwa waamuzi kwenye ligi yetu NBC. Ndio ligi ambayo ya kwanza katika bara la Afrika tumepandisha waamuzi wengi mwaka huu. Sio, unaelewa vizuri? Why? Kwa nini? Brother, tukisema watu wengine wanasema tunasema sana, lakini Waswahili wanasema sema ukweli aliyakuwa kuna watu unawaumiza. Kuna wachezaji kwenye nchi walikuwa wanatumwa makusudi kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba. Ndio timu pekee mwaka huu iliyokuwa na majeruhi wengi kuliko timu nyingine yoyote Tanzania hii NBC. Moses Phiri huyo hapo. Sio vizuri? Banda huyo hapo huyo. Alikanyagwa kule nani Liti kule Singida. Hakuna adhabu zilizotolewa. Oka huyo hapo huyo. Kwa hiyo tunachosema haki itendeke kwenye football. Hakuna mwenye haki isipokuwa wale wanaosimamia haki kuhakikisha kila mchezaji anayekosewa anakwenda kukutana na rungu.
Jirani zako tayari wameshaingia fainali mbili, lakini pia wana makombe mawili mkononi ikiwemo NBC na Ngao ya Jamii, lakini wapo kwenye kombe la Azam Federation fainali, wataenda kuvana na Azam FC pale Mkwakwani mkoani Tanga. Lakini Jumapili hii kivumbi na jasho katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger, Yanga wanaenda kuitafuta rekodi ambayo itakuwa ya kwanza kwa Tanzania kama ilivyokuwa ya kwanza kwa Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Una nini la kuwapa Yanga? Wape maua yao ama unahisi Yanga ni bahati nasibu kama wanavyosema wamepanda kwa unyoya uliopelekwa juu na upepo?
Unajua siku zote waandishi mmekuwa wachokozi sana, na baadhi ya marafiki zangu wengi wananichukia kwa sababu ya kuzungumza ukweli, lakini huwa napenda kusema kuna mdomo na kuna nafsi. Nisije mdomo ukasema nafsi yangu ukaja ukanunulika. Tunasema Wazaramo wanaotaka kuwapa kongole Dar es Salaam Africans wawape kongole, lakini si mimi, kwa sababu hakuna ambacho alichokifanya ambacho mimi nashawishika kuwapa kongole. Maana yangu hivi vyote walivyovifanya sisi tumevifanya. Hakuna mtu wa Yanga aliotoa kongole. Nikwambie tu, sisi tunaochukua ubingwa mara 4 kwenye nchi. Hakuna peji wala hakuna maandishi kiongozi yote wa Yanga aliyotokeza hadharani sisi kutupongeza. Na ndio maana nimemsifia Salum Abdallah Try Again, ameonyesha ukomavu kwenye mpira wa nchi. Sisi ndio wa kwanza kuipeleka nchi timu 4 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Matokeo yake hawa wakaja wakabeza hawa. Sisi tunacheza robo finali mwaka jana tunatolewa na South Africa. Msemaji wao simfichi Haji Manara anakuiteni nyinyi, na wewe mmoja wapo ulikwenda kuwa shahidi, anawaambia watu hawa Simba msiwape sifa, hili ni kombe la Rudha. Leo tunawapongeza katika kombe la Rudha. Kwanza mwambieni Haji maneno yake atoke hadharani, aje yakane kusema kwamba ile alikuwa anazungumza hakuwa sawa sawa alipotoka. Na kama hajakuja kuomba msamaha kusema kwamba lile kombe la Rudha, mimi kuambia Yanga kongole katu Abadan bin Jalal Ikram haitawezekana. Wao lini walitupongeza? Wao lini walitupa kongole? Tunawapongezaji watu hawa ambao kwenye mpira wametengeneza uadui baada ya ushabiki? Hawa ndio waliwaambia kuna baadhi ya timu zinakuja kwenye nchi, mkiingia katika hoteli hiyo msiwashe AC wala msinywe maji. Hawa ndio watu ambao waliokuwa na kwenda International Airport Mwalimu Nyerere kuwapokea wageni, picha zao tunazo. Leo mnatushawishi tuwapongeze kwa lipi? Hawa ndio walioimba nyimbo mwaka 93 uzalendo umetushinda hawa. Niwaombe sana wana Simba, tumwache Salum Abdallah asimame kwa sababu ya itifaki. Na sasa mimi nataka nikwambie ukweli. Salum Abdallah ameongea kutoka mdomoni, tafute nafsi yake ikoje. Na ndio maana nikasema kuna mdomo na kuna nafsi. Mdomo kazi yake kusema. Hivi hujawahi kusema mdomo, hujawahi kusikia mdomo unasema mimi tajiri aliyekuwa mtu kalala na njaa?
Unasema.
Huyo ndio Salum Abdallah Try Again. Si umeelewa vizuri? Hatuna haja, hatuna sababu ya kuwapongeza hawa.
Lakini ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Unajua, nataka nikwambie ligi yetu mimi napata ufahamu inaitwa ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Ikatoka ligi daraja la kwanza tukasurvive huko, ikaja sijui ikaitwaga Kilimanjaro sijui nini ikaitwa. Ikaja ikahama huko, ikaja sijui kuitwa Vodacom. Ikaja huko ikahama, leo inaitwaje? Ukiulizwa mwenye makombe mengi kwenye ligi ya nchi nani?
Young Africans.
Naambia unapataje hesabu makombe mengi aliyakuwa ligi daraja ya kwanza inatakiwa ifutwe, sio?
Ni mlolongo ule ule wa ligi.
Shehe,
Alibadilishwa tu majina.
kuna Beka na kuna Bakari. Kuna Othman na kuna Asmani. Kuna Ali na kuna Alphonse. Hao wote ni kitu kimoja. Tofauti na kuna majina. Nimpongeze sana rais wa TFF, Mheshimiwa Karia. Amekuja ameliweka jambo clear. Lakini shida iliyopo, ndugu zetu nyinyi wenye vyombo vya habari, mshaitengeneza hii taswira ya kuaminisha watu ambao vitu sio sahihi.
Laiti kama mngekaa mngepiga yowe kuambia Watanzania kama alivyofanya Jemedari Saidi, kama alivyofanya Saleh Jembe au Saleh Ali, kama alivyofanya Ramadhani Mbwaduke. Hawa wanasimama kwenye ukweli kwa sababu taaluma wameisomea. Kubadilika kwa jina kwenye mashindano hakutoi maudhui ya yale mashindano na lile kombe. 1993 sisi tunacheza fainali na Stella Abidjan. Ukisema kombe sio la Abiola, huko unaonekana we ni zozwaza na mbumbumbu kutokujua chochote. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza kucheza fainali ya haya mashindano. Tofauti yake majina. Nendeni CAF rekodi zipo. Nendeni chama cha mpira TFF rekodi zipo. Leo mkisema Yanga kwa mara ya kwanza, mnamaanisha nini?
Kulikuwa na makombe matatu. Kulikuwa kombe la Afrika ambalo ndo Simba alicheza na Stella Abidjan, bingwa wa Stella Abidjan. Kulikuwa na kombe la Confederation ambayo alicheza Al Ahly na timu kutokea Ivory Coast, Al Ahly akawa bingwa. Kukawa na kombe la Champions League ambayo bingwa akawa ni Zamalek. Hii ndio taswira kamili ya mataji ya CAF ya mwaka 1993.
Ili kombe alocheza Simba ilikuwa linasimamiwa na nani katika mpira barani Afrika?
Wanasimamiwa na CAF.
Na mwenye haki ya kusimamia hayo mashindano alikuwa nani?
Alikuwa ni CAF.
Kwa hiyo Simba alicheza mashindano ya ambayo mdhamini wake alikuwa nani?
CAF Kwa nyakati zile alikuwa ni Abiola.
Nendeni mkawaambie watu wa Dar es Salaam African, Simba ndio mtu wa kwanza kucheza 1993. Mbungi linapigwa pale Taifa. Nisikilize vizuri nikwambie. Huku tuna Mwalimu Meja golini, fullback anachukua ndugu yangu Kasongo Asumani, fullback siku yetu tulibadilisha. Baada ya Rashidi Abdalla kucheza katikati akarudishwa pembezoni kushoto. Four alitembea mtu mmoja anaitwa Mustafa Oza, center akatembea mtu mmoja George Magele Masatu. Six akacheza mtu mmoja anaitwa Hussein Amani Masha. Saba akacheza mtu mmoja alikuwa anaitwa George Lucas, nafikiri kitu kama hivi. Nane alicheza mtu mmoja anaitwa Michael Paul Nylon. Sio kama unaelewa vizuri. Taifa ile imejaa uwanja wa Uhuru. Taifa imejaa braza. Nakumbuka Rais Ali Hassan Mwinyi yuko pale kama mgeni rasmi. Ukiwaachia waziri mkuu akina John Samuel wako pale. Tunafungwa goli la pili braza, Yanga wanaimba. Uzalendo umetushinda. Watanzania wanalia wao uzalendo umewashinda. Leo mnakuja kutuambia eti sisi tuwapongeze Yanga. Hatuwezi kuwapongeza, na hii haiwezi kufutika katika ulimwengu. Rekodi zipo, waandishi nendeni mkafanye research. Simba ndo klabu ya kwanza kucheza fainali ya hili kombe ambalo hivi sasa linaitwa shirikisho barani Afrika. Nendeni TFF rekodi zipo, nendeni shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF rekodi zipo. Lakini kibaya zaidi, kuna watu wakidanganywa wanadanganyika. Na hii napigia kelele, nawaambia wana Simba wasiingie kwenye tundu, na nahisi wameingia kwa sababu ya maneno ya propaganda baadhi ya waandishi wasioitakia mema Simba. Na ndio maana kila siku nasema na nitaendelea kusema kuna juhudi za makusudi zinafanywa kwenye nchi kuiteremsha Simba, kuonekana kwamba Yanga ndio wako vizuri kuliko ni Simba. Mimi nafananisha Yanga sawa sawa kama nilivyokuambia mwanzo na unyoya ambao ulikuwa chini, upepo ukaja ukafanyaje? Ukapeperusha kwenda juu. Upepo ukikata, kinachojiri ni nini? Kesho na kesho kutwa wataanguka kana kwamba nazi iliyoanguka kutoka juu ya mti. Simba tuendelea kuwa bora kwenye bara la Afrika. Na juzi tumeangalia kwenye renki ya CAF, tumekuwa mabora zaidi. Tumesimama katika renki yetu wa 9 katika bara la Afrika. Tunatembea kifua mbele. Nyinyi baadhi yenu ya waandishi mkaja na kulwa na doto yanatulostisha katika mpira huu. Brother, sikiliza nikupe hadithi ndogo. Kwa nini kwenye nchi Simba akichukua ubingwa mara 4 Yanga lazima achukue mara 4? Simba akichukua mara 3 Yanga lazima achukue mara 3. Ngoja nikupe hesabu. Yanga alichukua ubingwa mara 3 mfululizo kwenye nchi, ndio? Baada ya Yanga kuchukua mara 3, mara 4 akaja kuchukua Azam. Kweli sio kweli? Mara 5 akarejea tena Yanga, si ndio? 5 toa 1 zinabakia ngapi? Maana yake Yanga amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mwaka uliofuata nani kachukua ubingwa? Mara ngapi? Kwa nini? Huko brother tusiende. Nisikilize mimi ninachokueleza. Hizi siasa za mpira zisikusumbue. Hizo ni data zi. Wako watu wanaseti. Wako watu wanatengeneza ramani kwenye football. TFF inajitahidi kupambana na maskini. Akina Kidawa walali usiku mchana wanaumiza vichwa. Lakini kuna watu kwa makusudi Kwa sababu ya nafasi zao wanakuja kutuharibia taswira ya mpira wetu kwenye nchi hii. Na ndio maana nataka nikwambie 1988, no ndio 88, Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa, si ndio? Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa. Ukimwondoa Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa 88. Tunakuja mpaka 98, Mtibwa Sugar ndo anachukua nini? Ubingwa. Piga mahesabu kutoka 98, 88 mpaka 98 kuna miaka mingapi? Sawa, anakuja kupiga dabu 98 na 2000, si ndio? Tunatoka mwaka 2000 vilabu vidogo vinapotea, si ndio? Kilabu chingine kidogo kinakuja kuchukua ubingwa, Azam Football Club 2014. Tujiulize hapa kati, ni kweli kwamba tunakubaliana kwamba kuna vilabu vingine target yao na uwezo wao vijasajili vizuri kana kwamba vinaweza kuchukua ubingwa nchi? Ukichukua mwaka 82 mpaka mwaka 90 unazungumzia Ushirika ya Moshi, unazungumzia RTC Kigoma, unazungumzia Reli ya Morogoro, unazungumzia Prisoner, Sigara, Braza, Nyota Nyekundu zina watu lakini hawakuwahi kusurvive kwenye ubingwa. Prisoner ndio timu ambayo ilikuwa inawaka, inatisha. Golini na Idipazi, fullback na Sulemani Mkati, fullback na Abdalla Sumbwa Blow. Four na James Wachokela sentafu na huyu kocha wa KMC Jamhuri Kihwelo Julio. 6 na mtu mmoja anaitwa Miskondo. Kaka mimi nakupa watu wa kazi hao. Sawa? Huku kuna Tanas Michael, huku kuna Ibrahim Kaburu. Pale 9 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mwamba Saidi Mrisho Ziko wa Kilosa. Blaza we mfupi mara mbili. Lakini waulize waliwahi kuchukua hata nafasi ya pili kwenye nchi. Simba, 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 why? Kwa hiyo ukiniambia kwamba amechukua ubingwa hapa, wanaweza kuchukua tena hata mwakani. Kwa sababu ni ubingwa ambao ni sawa sawa na mtu anakaa anachora ramani, watu wanakwenda naishi. Na ndio maana juzi niwahi kusema, nitasema tena. Kwa sababu sina wasiwasi, nazungumza kitu ambacho nakifanyaje, nakijua. Mwaka huu ushaona tena pressure inapigwa kwa chama cha mpira wa miguu. Ushaona? Rais kabadilika. Makamu wa rais kabadilika. Katibu mkuu Kidao kabadilika. Why kelele hakuna? Kwa sababu wachora ramani mipango yao imekamilika. Watu walijitokeza, pressure kubwa TFF ikapigwa, baadhi ya mawaziri wakatoka, wengine wakadai VAR, wakasema ili haki itendeke kwenye nchi tufunge VAR. Wengine wakasema hapana, sio VAR, TFF kaini na Yanga mzungumze. Hali ya kuwa ugomvi hakuna braza. Wengine wakasema kwa nini mnawasaidia klabu kimoja? Hii ndio siasa za mpira wa nchi hii. Hii ndio siasa ya Kurwa na Doto, maisha ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi blaza, ukiniambia kwa nini siwapongezi, siwezi kuwapongeza kwa sababu kitu cha ajabu alichokifanya hakuna kwenye mpira nchi. Na labda nimalizie kitu kimoja nikueleze. Hivi bingwa wa Tanzania ni nani? Mwenye haki ya kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni nani?
Yanga.
Leo Yanga anakwenda kucheza fainali mashindano gani? Kilichomtoa kule nini?
Alishindwa kusurvive.
Kilichomshindwa kule nini? Kule yeye alikoshindwa kusurvive, Simba alikuwepo hakuwepo? Kati ya Yanga na Simba kule kwenye klabu bingwa nani amesurvive? Simba eh? Bora sio bora? Kati ya klabu bingwa na shirikisho mashindano makubwa yako wapi? Kama wao wanaume kutamba wangetambia kule kwao, sio huku. Huku wamevamia tu, huku ni rudha, huku ni watu ambao walioferi, huku ni watu ambao hawajitambui. Mtu anacheza fainali ya shirikisho kesho anatemka daraja brother. Marumo kachukua na Moroka Swallows, hakupigwa mbili juzi, hakutemka daraja. Ndio kacheza na nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, nani shirikisho barani Afrika. Kundi la wanaume Wydad Casablanca anakwenda kucheza fainali. Alikuwa kwenye kundi gani? Sema la Simba Sports. Mbona munyila maneno?
Asola hawajawa kwenye kundi moja ila walikuwa kwenye njia moja. Kisugu bwana, mimi ni kushukuru kwa timu yako.
Sisi Simba brother.
Asante sana. Nikwambie nakushukuru sana wewe binadamu sana, umetupa madini mengi ya kutosha. Mwenye uelewa ataelewa, mbishi tutabaki na ubishi wake. Kama ulivyosema, kuna kukubali mdomoni na kuna kukubali kwenye nafsi. Kazi ngumu ni kukubali kwenye nafsi. Maneno yanaweza kuwa mazuri kwenye sikio, lakini kwenye nafsi yakawa magumu sana kusikilizika. Asante bwana.
Asante sana, nashukuru. Pia na mimi niwashukuru nanyi kuja kutoa ushirikiano na mimi, kuja kuzungumza maneno mawili matatu. Lakini nataka niwape wosia mmoja wadogo zangu. Endeleeni kupambana kwenye kazi. Hakuna mwanadamu anaweza kukubalika na watu wote. Hakuna maneno ya watu ambao wote wanaweza kukubali. Samahani kidogo nimalizie na kipande niseme.
Hata katika imani ya dini, katika imani ya Kikristo wanasema Yesu alitungikwa msalabani, waliomtungika ndugu zake karibu na majirani, maana yake walimkataa. Hata katika upande wa Uislamu, mtume wa Waislamu Muhammad alitoka zake Maka akaenda zake nini? Madina, hakukubalika na ndugu zake. Najua kwamba mtapata rabsha nyingi, najua kuna watu wengi watakukataeni, lakini pambaneni kwenye kazi zenu. Lakini la mwisho, hivi unajua kwamba kuna mashindano ya under 17 yanafanyika kwenye nchi? Hivi waandishi, kwa nini hamlizungumzi hili? Kwa nini tukikaa kimya, tukiangalia kwenye mitandao yenu, tukiangalia kwenye peji zenu, tukiangalia, hamuoni kuambia Watanzania kwamba kuna mashindano ya under 17 yanasimamiwa na shirikisho la mpira wa Tanzania wa miguu?
Taarifa
Tena cha ajabu yanafanyika katika sehemu ambapo TFF wamefanya uwekezaji mkubwa Kigamboni. Leo navyozungumza nayo yako kwenye raundi ya 4. Sio? Kuna uwekezaji mkubwa mfanye. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nendeni Kigamboni mkatangaze mashindano ya TFF. Nendeni mkawaambie Watanzania kuna mashindano ya under 17 yanafanyika. Kuna vipaji vya hali ya juu kule. Nendeni mkawaambie kuna uwekezaji mkubwa umefanywa na chama cha mpira. Lakini yote kwa yote, niwatakie siku njema ndugu zangu.
na asante bwana.
Asante sana. Data zenu za ujanja ujanja huko, sio mmechukua Temeke Mikoroshini, sio mmechukua kwetu Mbagala Kimbangulile. Tena kuna vitu vingine vinasikitisha. Watu walioposti zile linki, unajiuliza huyu ndo ambaye namheshimia kila siku kwenye mitandao. Wanakwenda kuchukua ripoti ya shirika. Hivi kati ya shirika na shirikisho nani anatakiwa wa kwanza? Wale AHHS na wakubali ile shirika liko wapi? Liko Uswisi, linakaa gorofa ya 3. Wale wako nyumba moja na FIFA, lakini bado kwenye mpira Afrika mwenye mamlaka nao ni shirikisho mpira Afrika, kwa sababu hata wao wakiingia kwenye takwimu hawaruhusiwi kuchukua takwimu zingine zozote. Lazima kwanza wadili na shirikisho lenyewe linasemaje, lazima wadili na takwimu za shirikisho linasemaje. Simba bado linaendelea kwa watisa kwa ubora katika bara la Afrika. Hawa wametengenezwa wakatengenezeka. Unajua kuna muda mwingine kuna mshairi mmoja aliwahi kuandika, sijui nani, unajua miziki yenu vijana mnajua, anasema kuna sifa za kijinga. Kwa hiyo hizi baadhi ya watu wanatengenezwa Yanga wanapewa sifa za kijinga. Leo umeniuliza swali moja hapo, umesema wamekuwa mabingwa wa NBC, sisi hatujawahi kuwa. Wamekuwa mabingwa wa ngao, sisi hatujawahi kuwa. Kipi kipya? This is Simba brother.
Kelele nyingi sana sasa hivi baada ya shirikisho, baada ya bodi ya ligi kuposti vipengele vya kwenye tuzo, watu wakaanza, Daktari Khalid Aucho kwa nini hayupo kwenye tuzo ya kiungo bora? Kitu ambacho watu wengi wameanza kuzua taharuki. Kwako unazizungumzaje tuzo lakini pia una nini la kuwajibu watu ambao wanaamini Khalid Aucho alikuwa anastahili kuwepo kwenye tuzo ya kiungo bora wa mwaka?
Kwanza nikupe kongole sana mdogo wangu. Nimeamini kwenye kichwa chako kuna vitu. Na inshallah sikiza dua na kuombea Mwenyezi Mungu atakuongoza sana katika safari yako waandishi wa habari. Na leo laiti kama hili swali usingeniuliza, najua mimi na wewe tungeachana vizuri mdogo wangu, lakini ningeumia katika nafsi. Hii nataka niwafundishe baadhi ya waandishi ambao walioposti na kulalamika kwa nini Khalid Aucho kaachwa. Huwa naamini sana kwenye numbers. Niliamini waandishi wa habari katika hili wangekuja kwenye numbers. Lakini tuwapongeze kamati ya bodi ya ligi, wamekwenda kufanya kazi yao sahihi. Khalid Aucho hastahili kwa kiungo bora kuingia katika ile tunzo. Sasa sikiliza nikwambie, toka aje Tanzania kwenye ligi ya Khalid Aucho amecheza mechi 21. Amecheza dakika 1494. Ameassist 3, hajawahi kufunga goli. Unamtiaje kwa kiungo bora? Hizo ndo namba. Na hizo data nataka mwanaume yoyote akutafuteni nyinyi aseme Kisugu muongo. This is football. Tunapoamua kuusemea mpira, tunapoamua kuzungumzia mpira, mapenzi tuache. Na hii tunafanya kwa makusudi, tuwakandamize, tushirikishe, tuonekane wanafanya kazi za kubahatisha. Niwapongeze sana bodi ya ligi, wameteua watu makini sana katika hizi tuzo. Khalid Aucho hakustahili blaza. Sasa ngoja nikupe kichekesho. Leo ukenda kwenye numbers, Khalid Aucho na Faisali, Faisali hajacheza Yanga zaidi ya miezi 4 hayupo, lakini numbers zinambeba Faisali kuliko Khalid Aucho. Kwa Kwa hiyo ukizungumza Daktari Aucho sio amefanyaje, ana haki ya kuachwa kwenye kiungo bora. Amesaidia timu yake, lakini kwenye namba za Khalid Aucho tumefanyaje? Zimemkataa. Jobu kae kwa timu gani? Kwa nini kae kwa Jobu? Mwamnyeto kae kwa timu gani? Kwa nini kwa Khalid Aucho kelele? Kwa nini Akamiko kelele? Kwa nini Bajana kelele? Twendeni kwenye numbers. Au wao waje na data ambazo data hizi zilikuwa na haki ya Khalid Aucho aende. Na vipasi vya uongo uongo kwenye mpira tukuweke kwa kiungo bora. Kiungo bora ni namba, brother. Kwa hiyo unavyoniambia Khalid Aucho namba zimemkataa kwa kiungo bora za Tanzania, inawezekana namba zikamkubali kwenye timu yake Dar es Salaam Young Africans. Kamati haichagui mtu kwa sababu ya mchezaji fulani, wao wanaangalia status nzima ya ligi. Kwa hiyo Khalid Aucho namba zimemkataa kumwingiza katika kiungo bora. Kamati na taratibu zake, kamati na sheria zake, twendeni tukaiheshimu. Wamefanya kazi vizuri. Na hii yote shida inakuja, nikupe kitu kimoja. Unajua Mungu akikupenda wakati unaongea kuna vitu anakuteremshia na kukumbusha. Simba inaambiwa ina usajili dhaifu, si ndio? Na maneno mengi yanasemwa na watu tumeyakubali. Simba katika kinyang'anyiro cha wachezaji bora wametoa wachezaji 7. Dar es Salaam Africa wametoa ngapi? 6, brother. Maana yake sisi tumezidi kwa quality ya wachezaji. Kwa staili hiyo ndio tafsiri halisi ya football.
Ndio hapo panapozoa makelele. Yanga wamefanikiwa zaidi, wapo kwenye fainali ya shirikisho, wapo fainali ya Azam, wamechukua ngao, wamechukua ligi. Inakuwaje wanazidiwa na wachezaji wa Simba ambao msimu huu hawajachukua chochote? Wanaongoza top scorer wao kwenye kombe la ligi kuu, wanaongoza top scorer kwenye kombe la Azam Federation, wanaongoza top scorer kwenye kombe la shirikisho. Why Simba ametoa wachezaji wengi kwenye tuzo?
Simba tuna quality player, brother. Haya maneno ya propaganda achana nayo. Simba tuna quality player. Na ndio maana leo ukiachia kupeleka wachezaji 7, nakupa data ya pili. Nenda kawaambie wana Yanga, nenda kawaambie watu wa football. Ukimuondoa Mayele mwenye magoli mengi, namba 2 anayofunga magoli mengi yuko Simba Sports. Kweli sio kweli? Namba 3 aliyefunga magoli mengi yuko Simba Sports. Kweli sio kweli? Namba 4 aliyefunga magoli mengi yuko Simba Sports, John Bocco. Kweli sio kweli? Simba unatokea wapi udhaifu wake? Hapa wana Simba wanatakiwa waangalie vizuri, watulie akili zao. Tusiingizwe katika mtego. Tusiingizwe kwenye siasa za football zenye nchi. Umenichokoza, ngoja niseme.